Hana wanasema hauna
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Cotrida, wacha hata alibadili.
Yeah, mtu amesema vizuri. Ngoja, TikTok drama si kitu ya kusomea mtu albadiri. It's not.
Angalia Lady Jacqueline,
Yeah.
wacha hata alibadili, hata kuroga, hata kuroga.
mganga hawezi kutibu.
Yeah.
Huwezi kuroga mtu ambaye humjui. Unaroga mtu wa ukoo wako, wa ukoo wako.
That's correct.
Huwezi kuroga mtu ambaye humjui. Sasa hivi mi nitaroga Cotrida unless kama ni kitu nimefanya kumwekea chakula akule.
Yes. Yes, mtu amesema Boscan atakufa vibaya. Yes, Boscan atakufa vibaya kabisa.
Unaona? Huwezi kuroga mtu ambaye humjui.
Hizo vitu umenyang'anyia watu zote zitamrudia.
Guys, wachini niwaambie kitu. Mimi nawaambia kitu kila siku. Unaona we ambaye unashinda ukitukana na sijui na Lady J, unatukana na sijui na nani. Wacha niwaambie TikTok sahii kila mtu anaelewa TikTok. We ambaye bado ni mshamba ndio unashinda ukikuja hapa kutukanana na watu.
Lady J,
Sisi hatuko madui. Eh?
Hayo ni mambo ya
Mnashinda mkitukana watu
Hiyo uadui
mitandao tu.
left and right.
iko kwa kichwa yenyu, mnadanganywa hapo, mko hapo, mko sofa tu.
Mm? Imagine, imagine unajisumbua, unaribu bundles zako
Oh my God, Lady J anataka kwa wewe ndio unadanganywa kwa sababu hauna
mm?
Lady J,
akili, ujifikirie mwenyewe.
Mm?
Wewe Mkamba unaita John,
Na mimi sina chuki na mtu. Mwenye nadhani mimi niko na chuki na mtu, mimi sina chuki na mtu.
utajali hali ya nyako kushinda sisi wa mama Jaluo. You won't, darling. That's why you're there, keyboard warrior, hoping she can notice you. Sawa? You're hoping, oh, siku moja maybe atani notice, ataniona. Keyboard warrior, wacha nitusi tu, nitusi tu Lady J, nitusi. You're an idiot.
Lady J, Lady J, nilikuwa nataka kusema hivi, I don't want to mention a name, lakini nataka kusema our sister lazima akuwe very careful na wale watu wanakuja kwake.
Yes. Someone has noise. Wacha ni mute mtu. Haya, endelea.
Nilikuwa nasema our sister be very very careful na wale watu wanakuja kwake because she has not tested these people, ajue ni watu aina gani. Sasa kama anakuja anajifanya sijui mganga, sijui mchawi, mara sijui kwa Mungu ako kwa Mungu. We don't know this man. Sasa ile kitu alikuwa ana perform jana, yeye ni mganga ama ni mtu wa Mungu? Kama ni mtu wa Mungu vile yeye anajidai, kuna Mungu anasema watu wakufe, ati wewe unasomea watu ati sijui una mazishi. Which God is that? Hmm? And this man, vulnerability of this lady, ya kwamba huyu mama hajajielewa, so yeye anakuja tu pale, but what I know ni hii mtu anakuja kutafuta followers because afika hapa anakuja anafungua yake, and kwa hii yake anabrag kwamba yeye is so rich. Now anasema ko so rich but he is asking for gifts. Why are you asking for gifts?
The first thing anauliza ni gift. Imagine. Tena anaambia watu, umesikia hiyo audio, anawaambia changamkeni, tumeni, tumeni, changamkeni.
Why? Yes.
Kiki, I was sent the entire recording ya Boscan akiwa anatuombea tukufe.
Lady J, again, Lady J, somebody who felt offended wakati you are addressing that guy. Why is he offended? Because this guy mentioned about, he didn't mention names as such, but alisema majina sita. But we know the people here he was referring to.
Yes.
So it is good you refer to this man kwa sababu tuna
Mike, Mike, wait. Do you believe that one of them was me?
I believe totally. It was
Guess what? There is a part, I've not listened to it, but nimeambiwa there is a part where he said that I was drinking. That woman who was drinking, wanelewa, alilewa.
Yes.
Unaona mtu analewa, unadhani ana celebrate, kumbe ako sad. You know? Apparently I was sad. That's why I was drinking Boscan. I am drinking my alcohol because I've worked very, very hard for a very long time. I've invested very, very well.
Lady J, let me finish.
I can now enjoy my alcohol.
Yes.
All right?
Lady J, let me finish.
It has nothing to do with happiness or sadness. I drink to celebrate and also to fix that queue, you know?
Yes. Yes.
Kuna hiyo queue ya pombe. Like now,
Pele, tunataka moja
Lady J, let me finish.
kama saizi niko na hiyo queue, nataka pombe. Unadhani niko sad ndio sababu nataka pombe?
Lady,
Kwenda huko Boscan.
okay. Yeah, let me
moja tosha.
Mm?
finish. Let me finish.
Mm.
Peleke inataka kutoka taregesha.
Yeah, endelea.
Hii mganga yeah, hii mganga ama mchawi, he does not know how this thing operates. You see, in TikTok, I mean in social media, we actually fight for our space. Ukipata kanafasi, ukipata mtu ambaye ako popular akikuattack, unaenda kwa address simply because you want followers.
Yeah.
Sasa the extent naenda kuzika watu he is going overboard.
Mm.
People are just fighting spaces in social media.
Yes.
Hakuna hiyo hatred yeye analeta sijui from
Sorry, ngoja, Mike, sorry to these people asking Kiki to drop. You guys, have you been coming to my platform lately at Kiki Shuka?
Why are you asking Kiki to drop? Isikulambe. Nini talamba Kiki? Wendeni huko. Kiki mlamba Kiki, she will benefit from hiyo kulambwa. Acheni Kiki. Mtu akimention watakuwa wanampatia tu mileage. Achaneni na Kiki. This is a platform where she comes all the time. Hajakuja the last 2 days kwa sababu kuna vile tulivurugana. Sawa. We didn't really. That's what I tell you guys. That's what I'm telling you. You guys are idiots. You are actual idiots. Mko hapo mna believe, oh my God, oh my God. Oh, Lady J hataki, oh, hapendi our president. Oh, anataka our president kufe. Where?
No.
Nani aliwaambia kwamba nataka president wenyu akufe? Mama, you woke up? Okay. Just give me 1 minute. Yeah? You guys are
Kwani Kiki ni mtoto mdogo anaambiwa ashuke?
Atashuka. Sawa. Ati Kiki si wa drama kama wewe. I'm very sure Kiki if she akiraise drama yake vizuri itafika ya kwangu very very well.
Basi nyinyi hamjui Kiki.
Anaicontrol tu.
Hamjui Kiki nyinyi.
Lakini akileta kwa level ya juu itamatch ya Lady J perfectly. Sawa. Subabis, I see you. All right, ongea Mike. Pole sana kwa kuinterrupt.
Okay, nilisema this is going overboard. It's not about death. Why do you wish somebody dead kwa kitu ya social media?
Thank you.
Hmm? Why?
Ni social media.
Yeah. Actually, hata madam mwenyewe when he attacks somebody after some hours anaenda and apologize. So kama mtu angewish kukufa, anaweza apologize kwa nani? So ile jana arudishe huko kwao.
Exactly.
Sisi ni watu tunamcha. We believe in God, lakini hiyo vitu yao ya kuua watu huko na uchawi, we don't believe in that.
Yes. Yes. We don't.
Na hata acha hiyo,
We don't. And we will rebuke it completely. We will rebuke it.
you know
Personally, I will come on TikTok. Kiki atanyamaza, Kiki we nyamaza tu. I will come because I fear nobody, love. I fear nobody. Nimeona mkisema Kiki ana roho chafu kama wewe. Yes, roho yangu ni chafu. So what? I will still tell you to go fuck yourself, Boscan. How about that? Yeah? Peleka hiyo uchawi wako Tanzania.
and
Okay? Hawezi kuja TikTok unaombea wamama wa Kenya wakufe. Ati kufeni, ati wanakufa, ati tunawazika saizi. Alafu wa Kenya, people are there listening to you speaking that rubbish.
unajua kitu,
Boscan, I don't fear anybody. I don't fear anybody. I don't. And by the way, mtu anani address TikTok, I choose whom to respond to and whom not to respond to.
alafu tena
Kama wewe ni kichakara ndogo ndogo hapa TikTok, I will not respond to you. I will not make you famous, love. So enda ufungue live yako. Address Lady J. If you know me well, go address me. Okay? Fungua live, address me. Piece of shit. Aya, ongea.
unajua kitu ingine yenye hao watu wajui, you know these people wananibambanga tu sana, and you know this social media is very funny and sweet, guys, if you don't know. You know, sometimes unaweza kaa hivi uone Lady Jacqueline hapa hivi ananigombanisha, kumbe you don't know sisi tuliongea chini ya nini tent, tukasema now let's go and do this and this. Wewe utakuja hapo kwa comment section uanze kutusi Lady Jacqueline ati Lady Jacqueline wewe ni mjinga, wewe sijui ni nini. Na deep down ye na Nyako wameongea chini wakasema sasa leo twende tuchambane. And that is what most people they don't know. Nyinyi mnaongea hapo hivyo mnapiga kelele, sisi tunacheka kimoyo, tunaonyesha sura ngumu hapa hivi, lakini deep down we know what we are doing. That is content already.
Exactly, Josh. Hata saa hii unajua people do not know wewe ulikuwa na yule nani wako, huyo fiansi wako. So all of a sudden mmekuja mmejionyesha. That is how this thing works.
Ah, unakuwa tu mjanja, akili mtu wangu.
Ngoja, ngoja. Ngoja, mtu amesema kwamba enyewe Jackie, but what Boscan was doing yesterday, it was unbelievable. Christine Keaton, true. It was unbelievable. Like doing that live on TikTok. He didn't even imagine that somebody could be recording it.
Right? For him, the way that I had, the parts that I had, ni kama yeye alikuwa anataka watu wa record ili wa share ili akuwe famous. You know? That is all he wanted. He didn't think, oh, someone could be recording this to implicate you, you know? Hakuwa anafikiria hiyo, because what he was doing was unbelievable. It was fucked up. It was fucked up. Yani una perform a funeral for people who are alive on the basis that these people are enemies of somebody you support. The enmity, first of all, is a fallacy, complete fallacy. Lady J never made anyone lose work. Lady J never did anyone wrong. I never wrote any emails, nothing. I just fell out with a friend. That is all. Now you are there performing a funeral for me to die because, oh, nilifanyia wewe Boscan na hizo vitu vitu unazivuta kutoka kwa mkundu yako, hizo stories ya zenye unavuta kutoka kwa ndani ya mkundu, sawa? Kitakuramba Boscan, utajua wamama wa Kenya wakoje. Unaona venye nyako wanga na explode, hiyo ni sisi. That is us. You will know us.
Alafu hao
Utatujua vizuri.
watu wengine wenye wanasema sijui Peter sijui na Mali Safi sijui walikushinda. Let me ask them something. Umewahi ona mwanaume normal, mwanaume tu normal anabishana na mwanamke? Mwanaume mwenye ako na akili zake vizuri, umewahi ona mwanaume akibishana na mwanamke?
Hakuna.
Sasa inamaanisha hadi hao wakina Peter hadi hao wakina Malisafi ni wanawake.
When did I ever want Ace? Ngoja, Josh. Ace, you want her kids taken away and you're still calling her. Fuck off. When did I ever want anyone's children taken away? Get your facts right. Wacheni kuchukua vitu za ujinga ujinga mnaleta hapa. Did you ever hear that I called any organization to get anyone's children taken away? Sisi tumeishi hapa ng'ambo, tunajua sheria vizuri. Hauwezi mess na watoto wa mtu ya kwamba unapiga simu kwa kia ofisi ya watoto, huwezi. Sana Mwafrika mwenzako, you can't. You can't. We are smart. We've lived in these countries for decades. We know how it works. Hiyo ni mess. Mtu kama mimi hawezi weka mtu, siwezi weka mtu kwa mess kama hiyo. Sasa wewe unasikia ujinga hapo nje, umechukua, it is true, you are walking with it. You don't think, you don't question, you don't do anything. Acheni upuzi. Endeni na huyo Boscan wenyu mjinga. Sitakufa, sawa? Binka bobo, sitakufa. Hiyo kifo yenye umeniombea, may it come back to you. Okay, endelea kuongea. Sorry about that. Ongea raka raka. Yeah, watu wanasema uongea raka raka. Ame drop. Ame drop. Alua babe, hello. Oh, Boscan will not get back to me. Even if he did, I would not care. I don't care about that man. He's a fucking idiot. I don't care. Sawa. Kama hata angenijibu, I wouldn't care about it. Ningefungua tu live tena nimtusi for 2 hours niende nilale. Sawa, that's the only thing I can do with Boscan because he's an idiot. Ni mjinga. Ni mjinga sana. At his age, he should be maybe getting a degree, perhaps, ili ifungue kichwa yake kidogo, kwa sababu kichwa yake imejaa mavi. Sawa, atafute, aende shule, atafute ka degree ama ka diploma, ifungue hiyo kichwa. Sawa. Then hata kuja TikTok kwamba anaombea watu wenye wako hai, ati anawazika, anazika watu wenye wako hai. Oh, mtu anasema but wewe PhD yako sioni, niliacha PhD at second year. Sawa. I was doing PhD. Kwa hivyo kwenda huko. Yeye afanye tu degree, sitaki afanye masters PhD, hapana, degree bachelor. Ifungue hiyo kichwa yake, kichwa yake iko na nini mavi. Ambieni Boscan arudi shule.
Sawa? Akasome. Itamfungua kichwa. Ako na ujinga mingi.
Na hii Boscan, kwani huko kwao Tanzania hakuna platform mpaka kuja ya Wakenya?
Atafute Tanzania, aende afanye hizo Tanzania.
Tafuta ya Tanzania. Hmm? Yeye anakuja kunyemelea sisi wa Kenya mbona? We know how we do our things. Tunachangana hapa, tunakutana.
Okay. Yeah. Guys, I want to finish this live. I go sleep. My family is coming now using the kitchen. I want to go sleep. Sawa. But Boscan, by all means, I'm telling you again and again and again, achana na Wakenya, achana na Wakenya, achana na Wakenya. Sawa sawa. Achana na Wakenya. Okay? You cannot be doing that to Kenyans. You need to find something to do. You cannot be praying for us to die. What makes you think you have the right to pray for us to die? Okay? Achana na vita za Kenya, katafute watu wengine. Okay? Katafute watu katafute atikaa sitting room. Nilikuwa nimekaa for a long time, alafu ndio nikasimama nikarudi huku. I've been live for hours because I had so much to say.
Moja 15.
Mnajua venye mi hufanya live zangu, naenda hata 10 hours throughout the night. Mimi ni mchawi, si nimeambiwa kwamba mimi ni mchawi eh?
Mawili 25.
10 hours.
Oh. Eh,
Mayai imepanda. Mayai mbao.
Nani anaongea mambo ya mayai kwa live yetu?
Mbao.
Moja wanauza 10.
Jameni, why are we talking about mayai? Hmm? Right, so guys, yes.
Sorry Lady Jacqueline, sorry.
Can you guys talk? We finish. Ati tuonyeshe masters. Ngoja huyu. Tuonyeshe masters. Simba, niko na masters mbili, si moja. Mwanamke kama mimi siwezi kuwa na masters moja. Ni mbili.
Okay, Lady Jacqueline, tumefurahi, tumekaa hapa kwa live yako huo muda wote. Nashukuru kwa kunipa hii nafasi kukaa hapa juu. May God bless you so much and I love you.
Thank you so much, darling. Thank you. I love you too. Enda ukalale sasa. We've been up all night, isn't it? Amanda.